Tofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Uwanja wenu.
La kwanza kabisa, kwa niaba ya kamati yetu ya hamasa, klabu ya Yanga inachukua nafasi hii adhimu kabisa kumpongeza sana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda kwa kutimiza ahadi yake ambayo ilitoa siku ya hitimisho la uchangiaji wa klabu yetu ya Yanga kwenye siku ya kubwa kuliko. Kwa leo ametimiza kwa kukabidhi uwanja. Ni uwanja mzuri kabisa, uwanja uko mahala pazuri, tambarare kiasi kwamba ukifyeka tu tayari unaanza kucheza mpira. Kwa hiyo tunashukuru sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Na kuna kitu gani kitaanza sasa?
Kwamba nini tutaanza kufanya sisi, lengo letu ni kwa sababu klabu ya Yanga ni klabu ya michezo, klabu ya mpira, na hapa tumekabidhiwa huu uwanja kwa ajili ya kuwa na viwanja vya mpira. Kwa sisi haraka iwezekanavyo tunatarajia kuanza maendelezo ya kujenga viwanja vyetu vya mpira, kwa maana kwamba viwanja vya mazoezi lazima viwe.
Na kitu gani na viwanja labda pengine kuna hoteli na academy
Ya, maana yake itakuwa ni tunatarajia kuwa na hostel ya kisasa kabisa kwa ajili ya wachezaji wetu, na ikiwezekana, mara nyingi tumekuwa tukisajili hata wachezaji wa kutoka nje, basi ni tunatarajia kuwa na nyumba za kuishi. Kwa hiyo kwa maana ya hostel, wachezaji wataweka kambi na wachezaji wale wa nje ambao watakuwa na vyumba vya wachezaji kuishi.
kuishia hapa hapa,
Kuna wageni wanatoka mikoani, basi tutawekea vyumba vya kuishi.
vyumba ama nyumba kabisa sasa?
Nyumba kwa maana nyumba kabisa, kama kwa maana ya hostel kwa ya kisasa kabisa.
Na kuna kingine tulisikia mliomba mheshimiwa at least aongezee eka 3 nyingine zifike 10.
Ndio, hiyo maana yake kwamba klabu ya Yanga ni taasisi kubwa sana. Taasisi kubwa kwa maana mahitaji ya viwanja ni makubwa, kwa sababu unapozungumzia klabu ya Yanga tutakuwa na michezo ya aina nyingi, kwa sababu sasa hivi tuna timu ya wanawake, tuna timu ya under 20, tuna timu ya senior, tutakuwa na timu ya under 17, mbele tutakuwa na timu hata ya chini ya miaka 12. Kwa hiyo tunahitaji eneo kubwa, lakini tumepokea ushauri wake kwamba tuanze kutumia tulionalo, halafu tukiona mahitaji hapo basi tumuone, tusisite kumuona, atafanya kila anachokiweza kutuongezea. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo.
Yanga sasa hivi ni amani, kumetulia, kila mwanachama anahamasika kwa sababu ya anafarijika na timu yake kutokana na hamasa yenu mlioianzisha. Labda sasa unawaambia nini wanachama kuhusiana na hiko ambacho mlikianzisha nyinyi?
Sisi tunawaambia wanachama wa Yanga kwamba Yanga ni yetu wote, Yanga ni yao. Yanga inahitaji hamasa na hamasa ni wanachama wenyewe. Hiki wanachokiona itakuwa bora zaidi kama sasa wataenda kujaza viwanja. Kila Yanga inapoenda kufanya mechi, mazoezi, basi watu wajitokeze ili kusapoti viongozi. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa kabisa.
Kuna swali moja sijui itakuwa ni off record kuhusiana na Kaunda.
Ndio.
Kaunda itaendelea kuwepo ama Kaunda ndo imeishia pale?
Hapana, uwanja wa Kaunda ndio makao makuu ya klabu ya Yanga.
Itaendelea kuwepo.
Uwanja wa Kaunda maana yake na wenyewe haina neno.
Ni rekodi? Ni rekodi ama ni off record?
Uwanja wa Kaunda nao utaendelea kuwepo. Klabu ya mpira ni vizuri ikawa na viwanja zaidi ya kimoja. Huwezi kuwa na uwanja mmoja. Kwa hiyo uwanja wa Kaunda bado ni uwanja wa klabu ya Yanga, bado tutaendelea kuendeleza kama ilivyo viwanja vingine.
Sawa sawa. Asante makamu.
Asante.
Haya.
Nashukuru.
Subscribe MCL Digital.